Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Taarifa tulionayo hivi sasa inatoka katika klabu ya Simba, na taarifa yenyewe hii inatoka kwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ambaye ni Barbara Gonzalez, na mimi nikusomee kile ambacho taarifa hii imekisema. Klabu ya soka ya Simba imesikitishwa na shutuma za uongo za kocha msaidizi wa timu ya Orlando Pirates Mandla Ncikazi alizozitoa baada ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambapo Orlando ilipoteza kwa bao 1-0. Simba imechukizwa na maneno ya kashfa yaliyotolewa na kocha Ncikazi ambayo yanatanabaisha ukosefu wa taaluma na ukiukwaji wa maadili katika kazi yake ya ukocha. Maneno ya kocha huyo yanakinzana na ukweli ambao Simba tumekuwa tukiuishi kwa kutoa huduma bora kwa wageni wote wanaokuja kucheza nasi hapa Tanzania. Simba tulishangazwa na vitendo vya Orlando tangu kuwasili kwao Tanzania, ambapo kama wenyeji tulijiandaa mazingira yote rafiki kwa ajili yao, ikiwemo usafiri wa basi kubwa na gari ndogo, lakini kwa sababu zao walikataa kutumia huduma tulizowaandalia. Vile vile tuliwashauri kukaa hoteli ya karibu na mji, lakini kwa matakwa yao walichagua kukaa nje ya mji ambapo ni mbali na uwanjani, hali iliyopelekea kuchelewa mazoezi kwa zaidi ya saa moja. Lakini pamoja na hayo, maofisa wa uwanja Benjamin Mkapa waliwaruhusu kufanya mazoezi licha ya kuwa muda wa kikanuni kwa timu kufanya mazoezi ulishamalizika. Ajabu ni kwamba kocha Ncikazi hayaoni yote haya na kuamua kuipaka matope klabu yetu ambayo tunajivunia ukarimu na uungwana kwa wageni wetu wote. Katika kile kinachoonekana kwa Orlando walidhamiria kufanya vurugu Tanzania siku ya mchezo, yani Aprili 17, waligoma kutumia mlango rasmi wa kuingilia vyumba vya kubadilishia nguo na badala yake wakatumia mlango wa kuingilia chumba cha mikutano ya wanahabari, ambapo kiuhalisia hii si tabia ya timu kubwa. Kwa kadhia hizo, Orlando wanapaswa kujilaumu wenyewe kwa matendo yao. Kihistoria, Afrika Kusini na Tanzania tuna uhusiano mzuri tangu enzi za ubaguzi wa rangi nchini kwao, ambapo Tanzania tulikuwa sehemu ya kuwasaidia wapigania uhuru wa nchi hiyo kupambana na udhalimu waliokuwa wanafanyiwa watu wa Afrika Kusini. Lakini kashfa za kocha Ncikazi zinaonyesha wazi kuwa hajui lolote kuhusu uhusiano chanya uliopo baina ya pande hizi mbili. Maneno ya kocha Ncikazi ni hatari kwa maendeleo ya mpira wa miguu wa Afrika kwa sababu ameshindwa kuheshimu wapinzani wala hafuati misingi ya halisi ya mpira wa miguu, yani fair play. Simba kwa uzoefu wetu tunaamini kocha anaweza kujitetea kufuatia matokeo mabaya aliyoyapata ili kutafuta huruma ya mashabiki, lakini kocha Ncikazi amevuka mipaka na amedhamiria kuchafua taswira nzuri ya Simba na Tanzania kwa kutoa tuhuma za uongo. Kufuatia kashfa hizo zilizotolewa na kocha Ncikazi, klabu ya Simba itawasilisha malalamiko rasmi kwenda kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF na kupitia balozi za nchi zote mbili kuelezea yale yote yaliyoelezwa na kocha huyo. Katika nyakati hizi ambazo tunajiandaa na mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho Aprili 24 mwaka huu, tunaiomba serikali ya Tanzania na serikali ya Afrika Kusini kutupatia ulinzi tukiwa safarini na tukiwa Afrika Kusini. Vitisho visivyokuwa vya moja kwa moja vilivyotolewa na kocha Ncikazi havipaswi kupuuzwa, na ndiyo maana tunalazimika kuomba ulinzi katika kipindi chote tutakachokuwa Afrika Kusini. Mpira ni mchezo wa kuheshimiana na Simba haitovumiliwa kuvunjiwa heshima, na kila mmoja anapaswa kuwa makini na maneno yake ili kuepusha madhara kwa jamii yetu, na tunaamini hii inaweza kuwa somo kwetu sote ili tusichupe mipaka ya kiungwana. Taarifa ambayo kama nilivyokuambia imetolewa na afisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez leo tarehe 19 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Umemsikia Barbara Gonzalez, taarifa hiyo ameitoa. Tuambie kwenye comment section hapo chini maoni yako ni yapi, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.